Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala ali kulli ashabil ajma'in wa amma ba'd. Nam, tunawaalikeni katika kipindi cha ukumbusho wa wiki tukiwa na Imam Sheikh Abbas, Allah muhifadhi, tukiendeleza darsa ambayo tulianza Ijumaa ambayo iliyopita, ambayo ni mada ya je, tumlaani sheitani ama tujikinge kutokamana na vitimbi vyake, ambayo Sheikh Abbas alikieleza kwa upana sheitani namna ambavyo ilitokeana mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa katika pepo yake. Naam, katika siku ya leo Sheikh Abbas, naomba katika muda mchache kabisa uwakumbushe waumini sheitani na vitimbi vyake, namna ambavyo tulikwisha iendeleza, namna ambavyo tulikwisha izungumzia katika wiki iliyopita.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahumma inni as'aluka al-ikhlas fil qawli wal amal ya arhamar rahimin. Naam, Sheikh Saadi, katika ile mada tuliyoizungumzia kuhusu mambo ya shetani, mada iliyopita, na leo pia tunafanya ni part 2, tunafanya mwendelezo wa ile mada.
Naam.
Kitu cha kuzingatia zaidi ni namna ya kujikinga na shetani, namna ya kujikinga na shetani, na pia kuna zile nafasi pia mtu anafaa kujikinga na shetani. Kuna zile namna za kujikinga na shetani na pia kuna zile nafasi za kujikinga na shetani.
Naam.
Ama tukielezea namna ya kujikinga na shetani mal'un ama iblis mal'un, kwanza kuna hii a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Unapokuwa umepatwa na wasiwasi, lazima ujikinge kwa Allah kutokana na shetani, utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Au pia unaweza pia ukajikinga na shetani ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Hiyo pia ni sampuli nyingine ya kujikinga na shetani mal'un. Na pia ingine njia ya kujikinga na shetani utasema a'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Hizi zote ni kauli za kujikinga na shetani mal'un ama iblis mal'un. Na pia kuna zingine njia tunaweza tukatumia za kujikinga na shetani ama iblis mal'un. Kwa mfano, unaweza kutumia almuawidhatan wa huma suratul Nas wa suratul Falaq. Pia hizi ni sura muhimu sana na pia ni kinga kubwa sana juu ya shetani, hata pia wachawi, pia shari za wanadamu, shari za majini, umeona Sheikh Saad, hata pia hasad, watu wenye hasad na wewe, hata pia kijicho.
Naam. Naam. Naam.
Hizi almuawidhatani ni kinga kubwa sana, na hizi zimeteremka kipindi Mtume alipofanyiwa sihr na bwana mmoja anaitwa Labid ibnu al-Asam, Myahudi mwenye kabila la Bani Zuraiq.
Naam.
Huyu bwana alimfanyia sihru Mtume. Sheikh alipata chansi ya kupata kile kitana kile waga anatumia Mtume wakati wa kutana nywele. Sasa ile mabaki ya nywele ndiyo alipata fursa hiyo ya zile nywele za Mtume, akaenda kuzifanyia sihiri, akazinuia uchawi wake, akaenda kuzitupa kwenye kisima. Naona Sheikh, akazitupa kwenye kisima, na alikuwa amezifunga ule uchawi wake aliofanya, alikuwa amefunga mafundo 11.
Naam.
Sasa Mtume hiyo homa ikamsumbua, ndipo Allah akamtuma Jibril akampa habari Mtume kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Labid ibnu al-Asam mwenye kabila la Bani Zuraiq ambaye ni Myahudi alikufanyia sihri. Sasa ndipo Mtume Allah akashusha hizi sura mbili, Suratul Nas na Suratul Falaq, ndizo Mtume akatumia kujitibu na hiyo sihri.
Naam.
Alafu uangalie Suratul Nas na aya ngapi? Aya 6.
Aya 6.
Suratul Falaq ina aya ngapi? Ina aya 5.
5,
Na huyu bwana Labaidu alikuwa amenuia uchawi wake akaufunga mafundo 11.
11.
Sasa kila mara ikisomwa aya miongoni mwa hizi sura, fundo moja inafunguka, fungo nyingine inafunguka, mpaka zile fundo 11 zikawa zimefunguka kwa kupitia nini? Suratul Nas na Suratul Falaq. Kwa kwamba hizi sura ni kinga kubwa sana juu ya shetani, juu ya majini, juu ya wachawi, juu ya watu wenye hasadi, juu hata ya kijicho.
Naam. Naam.
Sheikh Mtume anasema kwamba al-ainu haqqun, kijicho ni kweli. Unaona kinadhuru kijicho, unaweza kuangalia kwa jicho mbaya ukapata madhara sheikh.
Naam. Naam.
Pia katika njia zingine za kujikinga na shetani ni kutumia hizi almuawidhatani, hizi sura mbili, na pia sura nyingine, njia nyingine pia unaweza kutumia dua ambazo zimekuja katika sunna. Kwa mfano ukasema a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, au pia ukasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa.
Lamma.
Pia hizi zote ni njia za kujikinga na shetani mal'un. Naam Sheikh.
Naam. Na katika nafasi ya kujikinga na sheitani, je, ni hipi hizo nafasi za kujikinga na sheitani?
Ama nafasi za kujikinga na shetani Sheikh Saad, kwa mfano ndani ya swala, unapokuwa umefunga swala unaleta ile dua ya ufunguzi wa sala ambayo tunasema ni subhanaka allahumma wa bihamdika mpaka mwisho, ama tahiyatu lillahi salawatu tayyibatu mpaka mwisho.
Naam. Naam.
Unaona, ukishasoma hiyo dua subhanaka allahumma wa bihamdika mpaka mwisho, kabla usome qiraatul Fatiha, kisomo cha suratul Fatiha, kwanza utajikinga na shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha bismillahir rahmanir rahim, alafu ndio usome suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho.
Naam. Ni sheitani rajim. Naam.
Na hii pia ni katika sunna za swala, bimaana kabla usome suratul Fatiha kujikinga na shetani na kuleta pia basmala kabla kusoma al-Fatiha ndani ya swala ni katika sunna za swala. Hiyo pia ni sehemu ya kwanza, kwa nafasi ya kwanza ya kujikinga na shetani.
Naam.
Nafasi ya pili pia shekhe, uko ndani ya swala, pengine shetani akakushawishi ukawa na wasiwasi, upate utulivu, unakosa ushuhu ndani ya swala, pia inajuzu kujikinga na shetani, ukasema a'udhu billahi minashaitani rajim kwa sauti ya chini, sile sauti ya juu mwenzako atasikia.
Naam.
Unaona, ukajikinga na shetani ndani ya swala, kisha utajikinga na shetani, kisha utapuliza mara tatu pande ya kushoto, mara tatu, mara tatu.
Naam.
Umemlani shetani na pia unapuliza mara tatu saidi ya kushoto, pande ya kushoto. Hiyo pia nafasi imeruhusiwa ya kujikinga pindi unaona shetani kama yuko anakushawishi ndani ya swala yako.
Naam.
Na pia nitoe ingine pia faida katika swala. Unajua mtu anapotoa chafya, wengi wanajua kwamba mtu akitoa chafya ndani ya swala hafai kusema alhamdulillah. Wengi wanajua hivyo kwamba mtu akitoa chafya ndani ya swala hafai kusema alhamdulillah, lakini inajuzu kusema alhamdulillah. Kinachokatazwa ni yule karibu yako ndo hawezi kusema eti yarhamukallah, itakutakia rehma, ule ndo hawezi, lakini wewe unaweza kusema alhamdulillah.
Naam.
Kwa sababu gani?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ni dhikri, na sala imekusanya dhikri.
Dhikri.
Na pia sasa ndio maana uangalie imamu anapokuwa amesahau, tunamkumbusha tukisemaje?
Subhanallah.
Subhanallah, subhanallah. Unaona, subhanallah haiharibu kitu.
Naam.
Vile vile sasa hata alhamdulillah ukitoa chafya unaweza ukasema alhamdulillah kwa sauti ya chini huko ndani ya swala.
Naam. Naam.
Sasa ule karibu yako ndio asija akasema yarhamukallah, akisema yarhamukallah swala yake imebatilika. Ndio unasema ulama kwamba yarhamukallah, unasema kwamba ni kalamu, ni maneno.
Mm.
Yarhamukallah ni maneno. Sasa ukiingiza maneno yako nje na swala imebatulika.
Naam.
Lakini subhanallah, kama vile imamu akijidanganya tunasema subhanallah, sala yetu bado iko sahihi. Hata vile vile ukitoa chafya unaweza ukasema alhamdulillah, ukajitolea ukasema alhamdulillah, ukamhimidi Allah vile kutoa chafya.
Alhamdulillah. Naam.
Hiyo ni sehemu nyingine. Na sehemu nyingine, Sheikh Saad, wakati umelala ukaota arruya sayyi'a, ukaota ndoto mbaya.
Naam.
Tunaambiwa na Mtume, ukiota ndoto mbaya huyo ni shetani. Ndoto mbaya inatokana na shetani na ndoto nzuri inatokana na Allah. Sasa unapoota ndoto mbaya, cha kufanya ni nini? Utamlani shetani mara tatu, sawa, na utapuliza sehemu ya kushoto mara tatu, na pia utabidi sasa ugeuze ile side umekuwa umelalia, kama ni side, kama ni ubavu wa kulia umekuwa umelalia, itabidi ubadilishe upande wa kushoto, unabadilisha.
Naam. Naam. Tatu. Kushoto.
Lakini baada ya kuwa umemlani shetani mara tatu na kupuliza na kutema, kupuliza na kutema mate hafifu, mate kidogo saidi ya kushoto, kisha ubadilishe saidi nyingine. Hiyo pia nafasi nyingine ya kujikinga na shetani. Nafasi nyingine tumezungumzia katika darasa iliyopita, tumesema kwamba kipindi umepatwa na hasira, hasira kutokana na nani?
Naam.
Na shetani.
Na sheitani.
Utasema a'udhu billahi minashaitani rajim.
Na sheitani.
Unaona, pia ni nafasi nyingine ya kujikinga na shetani. Ama nafasi nyingine pia tukasema, nafasi nyingine pia ndio kujikinga na shetani asubuhi na jioni, kwa sababu shetani siku zote yuko karibu na sisi ili kutufuatilia nini, sasa kutushawishi labda katika maasi, labda kuhafilika mtu na ibada.
Naam.
Pia asubuhi na jioni pia unaweza ukajikinga na shetani, au anytime, muda wote ule unaweza pia ukajikinga na shetani, kama vile asubuhi na jioni ukatumia zile ambazo nimezisema kwamba a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, au a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Na sheitani.
Hizi ni dua mtu anazisoma asubuhi na jioni, pia katika nafasi za kujilinda na shetani mal'un.
Na sheitani.
Naam Sheikh.
Naam, sasa katika umeeleza sehemu tatu ambazo tunafaa kujikinga na sheitani, moja ikiwa tukiwa na ghadhiba, tukiwa na hasira, nyingine ukasema kama tuko katika swala na katika kutoka katika ndoto ambayo ni mbaya. Niko na swali hapa katika swala, pindi ambapo sheitani ameshawishi yule ambaye alikuwa anaswali, kisha umesema anajikinga kutokamana na yeye kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, kisha na apulize upande wa kushoto mara tatu. Je, katika hii kupuliza iko kiwango cha kuangalia bega la kushoto ama imeruhusiwa tu mtu kuangalia kushoto mzima mzima akitoa akimlaani sheitani?
Naam. Naam, unapomlani shetani unageuka tu side ya kushoto hivi mara moja tu, unapuliza ile kile kipulizo cha kidogo kile kisio kikubwa tu, ukigeuka tu mara moja tu hivi unapuliza mara tatu.
Naam.
Hii ndio ilivyokuja katika sunna, katika hali ukiona shetani anakushawishi ndani ya ibada yako ya swala, ili kuondoa ile wasiwasi ya shetani.
Na yule ambaye hatoiangalia ila hataipulizia tu bado inaswihi
Ile sunna imekuja ni kugeuka saidi ya kushoto, unageuka saidi upande wa kushoto, unageuka kabisa, si umekaa uko na swali hivi tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukamlani shetani na ukapuliza.
kugeuka? Naam.
Hapana, unamlani na pia unageuka side ya kushoto, unageuka kabisa side ya kushoto, afu unapuliza mara tatu.
Saidi ya kushoto.
Hii ndio ilivyokuja katika sunna.
Na namna ambavyo hii swali imeulizwa kupitia darsa ambayo tuliweka wiki ambayo iliyopita, namna ambavyo malaika wako na majina zao kutoka Jibril alayhi salam mpaka Raqib na Atid ama mpaka Munkar na Nakir katika kaburi. Je, katika nasaba ya mashaitani, je, wao pia wako na majina namna ambavyo kina Jibril alayhi salam upande wa malaika wapo?
Naam, kama vile Iblis, kabla aitwe Iblis alikuwa anaitwa Azazil, alikuwa anaitwa Azazil.
Naam. Naam. Azazi.
Alikuja kuitwa Iblis baada ya kuwa amevunja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio akaitwa Iblis. Na tumeeleza katika darasa iliyopita kwamba Iblis maana yake ni aliyaisu min rahmatillah, yani ni mtu mwenye kukata tamaa na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni aliblas min rahmatillah, yani mtu aliyetiwa mbali, aliyewekwa mbali na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana Iblis.
Naam.
Sasa kabla aitwe Iblis alikuwa anaitwa Azazil, ndio hiyo ndio ilikuwa jina yake kabla ya kulaaniwa, Sheikh.
Jina yake. Naam. Na namna ambavyo kunayo malaika ambayo wanafanya kazi tofauti tofauti au kupatikana sehemu tofauti tofauti. Je, katika nasaba ya sheitani pia wapo ambao labda watapatikana kama chooni, labda wapatane katika masehemu pachafu pachafu, wako na jina zao?
Naam, kuhusu majina ya mashetani vile sijui sana vile, lakini elimu ambayo niko nayo kuhusu hayo ni kuhusu Iblisi mwenyewe kwamba alikuwa anaitwa Azazil kabla alaaniwe, ndio kanaitwa Azazil.
Naam. Naam. Naam.
Sasa lakini shetani, mashetani wenyewe wao ni wasaidizi wa Iblisi. Tuliposema katika darasa iliyopita kwamba Iblisi yeye ndio raasu shayatini, yani yeye ndio kichwa ama ndio kiongozi wa mashaitani, yeye ndio kiongozi na makazi yake ameajalia juu ya bahari, hapo ndipo ameweka kiti chake cha enzi.
Wa mashaitani. Naam. Naam.
Sasa yuko na wale wasaidizi. Sasa wasaidizi sasa ndio wanaitwa wakina mashetani, wanaitwa mashetani. Unaona? Hao ndio sasa anawatuma kufanya kazi ya kuwashawishi wanadamu, na baadaye wanakuja wanaleta ripoti kwake.
Kweli.
Yeye ameketi wapi? Juu ya bahari.
Katika arshi.
Kiti chake cha enzi amekijalia juu ya bahari, kutokana na hadithi ya Mtume, inna iblisa yad'u arshahu ala almai, hakika Iblisi ameweka kiti chake juu ya bahari, yani kursiyu sultani, yani kiti cha ufalme wake mkiweka wapi? Juu ya maji.
Juu ya maji.
Thumma yab'athu sarayahu, kisha anatuma wale majeshi zake, ndio mashetani wengine wengine. Sasa anawatuma, anawapa kazi ya kushawishi wanadamu, baadaye wanakuja wanaleta ripoti kwa Iblis. Umeona? Sasa na hao wako sehemu mbalimbali, kila mahali wapo hao mashetani, machooni wako.
Naam.
Ndio maana ukiingia chooni lazima uombe dua, bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Min alkhubuthi wal khaba'ith.
Wako sehemu zote. Sasa sehemu za uchafu chafu, takataka wanapenda sana.
Naam. Naam.
Unaona, wanapenda sana sehemu za uchafu chafu sana wanapenda, lakini wako kila mahali, wanatapakaa ili kufanya kazi ambayo wametumwa na kiongozi wao Iblis, na baadaye pia analeta ripoti kwa Iblis mal'un.
Naam. Na sasa Iblis kutolewa pale katika pepo, alikataa kumsujudia Adam kupitia amri ya Allah. Je, wanakusudi kusujudiwa mtu yoyote pasipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala?
Subhanallah, jambo la kusujudia na kumsujudia mtu asiyokuwa Allah ni haramu, tena ni ashaddu tahriman, tena ni haramu zaidi.
Naam.
Hakuna mtu ambaye anastahili kusujudia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ile tumesema kwamba wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Wastakbara.
Hiyo kusema kwamba usjudu, tumeeleza katika darasa iliyopita kwamba maana yake kwamba ni tahiyatan wa ta'dhiman lahu, imana ni mamkizi na kumpa na kumwadhimisha baba yetu Adam, ndio ilikusudiwa sujudu hapa, si la kusujudu ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna hadithi inaeleza kwamba Qais ibn Sa'd alitokea katika mji unaitwa Al-Hira, anasema kwamba ni baldatu qadimatu bil Iraq qurba al-Kufa.
Naam.
Sasa huyu sahaba anaitwa Qais ibn Sa'd alitokea katika mji unaitwa Hira, ambayo ni kitongoji miongoni mwa vitongoji viko katika nchi ya Iraq.
Naam.
Sawa.
Naam.
Alipotoka huko aliwaona watu wakimsujudia mtu mmoja anaitwa Almarzuban. Almarzuban wanasema kwamba ni alfarisu ashujau almuqaddimu ala alqaumi duna almalik.
Naam.
Sasa huyu ni Almarzuban ni mnyama shujaa ambao huwa unatangulizwa mbele za watu pasina kuwa na mfalme. Unajua kama wafalme wakati mwingine wataga wako na mnyama wanapanda kipando wanapanda.
Naam. Naam.
Sasa hiyo mnyama huoga, sasa watu wanausujudia.
Naam.
Sasa Qais bin Saad alipokuwa kule katika Al-Hira, katika kitongoji cha huko Iraq, qurba al-Kufa, karibu na Kufa, aliona watu wakisujudia huyu mnyama. Alipoona akasema kwamba la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahaqu an yusjuda lahu, akasema kwamba mtume ndio ana haki zaidi ya kusujudiwa. Kama hawa watu wanamsujudia huyu mnyama, basi mtume ana haki zaidi ya kusujudiwa. Akaenda kwa mtume akamuuliza mtume, ya Rasulullah, mimi nimeona watu wa huko Hira wanamsujudia mnyama huyo Almarzuban. Akasema fa anta ahaqu an nasjuda laka wa nahnu fa anta, yani wewe ndo una haki tukusujudie kuliko hata huyo mnyama. Kama wao wanafanya hivyo, basi una haki zaidi tukufanyia hivyo. Mtume akasema aje kumwambia ule Qais bin Saad, akamwambia unaonaje lau ukipita katika kaburi langu katika kaburi langu akunta tasjudu lahu, je, utakuwa ni mwenye kusujudia kaburi langu?
Tayeb. Naam.
Qais bin Saad akasema hapana, siwezi kusujudia kaburi lako. Mtume akasema aje, fala tafalu, hivyo basi msifanye hivyo kama wanavyofanya wale wengine. Kisha akasema kwamba lau kunta amiran ahadan an yasjuda li ahadi la amartu nisaa an yasjudna azwajahunna lima ja'ala Allahu lahum alayhinna min haqi, kama ningelikuwa nina uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie mtu mwingine asiyokuwa Allah, basi ningewaamrisha wanawake wao wasujudie waume zao.
Naam.
Unaona,
Kweli.
kama mtume angekuwa ni mwenye kuamrishwa, sawa, atoe ruksa msujudie fulani, basi angewaamrisha wanawake wao wasujudie waume zao, kwa vile Mungu alivyowafadhilisha wanaume juu ya wanawake.
Naam.
Lakini hilo ni haramu, hilo ni haswa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, katika hii sijda Tunaiona ni jambo ambalo ni nzito zaidi. Sasa naomba shekhe ueleze watazamaji ni aina ngapi za sijda ambazo ziko katika hii kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wanasema ulama pako anwanu sujud arba, sampuli za kusujudu za kumsujudia Allah ambazo zimewekwa na sheria ni nne, sampuli nne.
Naam, naam,
Ya kwanza inaitwa sujudu swala, sijida ya swala ambayo tunaifanya siku zote hapa, sala tano, tunaswali sala tano.
ya swala. Naam,
Hii ni sujudu swala ambayo hiyo tumeamrishwa na pia imewekwa katika sheria. Na sujudu ya pili, sampuli ya pili ni sujudu sahau, bi maana sijida ya kusahau. Kipindi mtu amesahau labda wajibu miongoni mwa wajibu katika swala, inabidi alete sijida mbili ili kwenda kurudilia kile ambacho alichokisahau katika swala, inakwenda kuziba ile pengo.
katika swala.
Sasa na hizi sijida mbili za kusujudu, kuna wakati mwingine unazileta kabla salamu na wakati mwingine unazileta baada ya salamu, na wengi waga wajui, hata baadhi ya maimamu unapata mtu siku zote tu akisahau zile sijida mbili za sahau anazileta kabla salamu, lakini sivyo. Wakati mwingine zinaletwa kabla salamu na wakati mwingine zinaletwa baada ya salamu.
Baada ya salamu.
Inategemea ni kitu gani umesahau, ni kitu gani umezidisha katika swala. Kwa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kwamba sampuli za sababu za kusujudu ni tatu, za kuleta ile sujida ya kusahau ni tatu.
Naam, naam,
Kuna aziada, kuzidisha. Sampuli ya pili an-naqsu, mapungufu yakipatikana na swala, na ya tatu ashaku, kuwa na mashaka.
naam,
Hizi ndio sababu tatu za kuleta sujudu sahau, kabla ya salamu au baada ya salamu, inategemea.
baada ya salamu
Sasa akasema kwamba ikiwa ni aziada, mtu bimaana amezidisha, kwa mfano katika swala yake alikuwa aliswali magharibi raka tatu, akaswali raka nne, amezidisha, hiyo ni aziada.
kaswali nne.
Au pengine katika sala magharibi alikuwa akae na ni mbili, nafasi mbili, ile raka pili alete tashahudi ya kwanza na pia ya mwisho pia alete nyingine mbili.
Naam, na raka ya mwisho
Sasa yuko jipata raka ya kwanza ameleta tahia, ameleta nani hii tashahudi, raka ya pili ameleta nyingine, ya tatu ameleta nyingine, zimekuwa ngapi?
tatu.
Zimekuwa tatu, amezidisha.
Naam.
Inapokuwa sasa ni ya ziada, salamu utaitoa, zile sijida mbili za kusahau utazileta baada ya salamu, bi maana utasoma tashahudi yote mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza utasujudu, toa salamu.
Toa salamu.
Ukishatoa salamu, sujudu sasa zile sijida mbili za kusahau. Ukishasujudu hizo mbili sasa, ngoja aje tena utoe tena salamu. Ni kipindi imekuwa aziada, kipindi umezidisha katika swala. Ikiwa ni anaksu na shaka, ukiwa umepatikana mapungufu katika swala ama ukiwa na shaka katika swala, pengine swala raka nne, ikifika raka pili sunakata shahudi ndogo.
Naam, naam, naam,
Sasa imefika hapo ukasahau, ukaenda moja kwa moja raka ngapi? Ya tatu, umesahau kukaa raka pili, na hiyo ni wajibu kukaa pale raka pili katika sala raka tatu ama raka nne ni wajibu.
ya tatu. Naam,
Ile raka ile tashahudi ya kwanza ni wajibu. Sasa hapo ukisahau umefanya anaks, mapungufu. Sasa salamu, sujudu sahau utaileta kabla ya kutoa salamu. Utasoma tashahudi yote, usome zile dua zote, ukimaliza kisha usujudu.
kisha usujudi
Ukisha sujudu ndio utoe salamu.
salamu.
Vile vile na shaka pia, kwa mfano labda uko na shaka, hii ni raka ya tatu, raka ya nne, ni raka ya kwanza, raka uko na mashaka, ukashindwa kuelewa ni raka ya kwanza ama ya pili. Ukitia shaka, kisha anasema kwamba hapa sujudu sahau utaileta kabla
Ya kutoa salamu.
ya kutoa salamu. Maana ikiwa anaksu na shaka utazileta sujudu sahau utazileta kabla ya salamu. Ikiwa ni ziada utazileta baada ya salamu. Utatoa salamu, usujudu raka mbili, kisha tena utoe salamu.
Naam,
Hiyo ni sampuli ya pili ya nini?
ya kusujudu
Ya kusujudu. Sampuli ya tatu inaitwa sujudu atilawa. Sujudu atilawa bi maana sijida ya kisomo, na hii si wajibu, ni sunna.
atilawa ya kisomo.
Wakati mwingine Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alieleza katika maneno yake akisema kwamba hakika Mtume hakutufaradhishia sujudu tilawa kuwa ni wajibu, hakutufaradhishia. Ukitaka utasujudu, usipotaka hautosujudu.
Una sujudi, usisujudi.
Sasa hii na pia si sharti una udhu.
au si sharti uelekee kibla. Unaona, anasema Sheikh Ibn Baz kwamba unapofanya sujudu tilawa, ile sijida kisomo, si lazima uwe na udhu na wala si lazima uelekee kibla. Kwa sababu gani? Anasema kwamba sujudu tilawa ni mfano wa adhkari pamoja na mfano wa dua. Adhkari muda wote unamtaja Mungu basi nakuwa na udhu na bila kuelekea kibla.
Naam.
Vile vile tena hata vile dua unaweza kaomba ukiwa na udhu, usipokuwa na udhu.
Na udhu
Ndio sasa sio sharti sujudu tilawa eti lazima uwe na udhu au lazima uelekee wapi?
wa kibla
Uelekee kibla. Lakini sasa akasema shekhe, ni afdal wal akmalu ni mtu awe na udhu na pia mtu aelekee wapi? Aelekee kibla. Na pia unaposujudu utasema Allahu Akbar, utaleta takbira moja usujudu, na kule kwenye sijida utasema aje? Subhana rabbiyal ala, kama kawaida tu mara tatu. Lakini pia maulama wengine wamesema pia kuna zingine dua unaweza ukaongeza ukasoma zingine dua, lakini kwa kutaka na isi confuse kama hizo zingine dua au zijui, utasema tu kama vile kawaida ndani ya swala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, mara tatu inatosha. Kisha utainuka. Wengine wanasema unapoinuka utatoa pia takbira nyingine, Allahu akbar, uinuke. Kisha Sheikh Ibn Baz anasema kwamba yeye wakati wa kwanza tu ukisujudu si ya tilawa ndio utasema Allahu akbar. Unapoinuka hakuna haja kuleta takbira nyingine, utainuka tu bila kuleta takbira nyingine. Sasa hii ni sampuli nyingine ya tatu ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaitwa sujudu atilawa.
atilawa.
Si lazima kuileta aliyakuwa uko na udhu ama kuelekea kibla, lakini ukileta ukiwa na udhu na kuelekea kibla ni bora nini? Ni bora zaidi kuleta sujudu tilawa. Na pia hii sujudu tilawa, hii sijida hii ya kusujudu, kuna kitu kidogo nataka niongezee hapo, lakini kimenitoka.
Naam.
Nataka kuongezea hapo kwa sujudu tilawa, kuna kitu pia nitaka niongezea, lakini nitakumbuka inshallah. Na ya mwisho sujudu inaitwa sujudu ashukri. Sujudu shukri hii ni sampuli, kipindi umepata jambo zuri una sujudu.
Naam.
Ndio maana utaona wale wacheza mpira wakifunga goli wanafanyaje?
Wanasujudu
Wanakimbia wanakimbia, lakini hapo baadaye wanafanya wanasujudu. Inaitwa sujudu shukri. Hii iko katika sheria pia, imewekwa katika sheria. Na hii pia sasa pia sheria inasema kwamba hii pia ni mfano wa sujudu tilawa. Sio lazima uwe na udhu wala sio lazima uwe ukielekea kibla.
kielekeza kibla.
Na akasema kwamba kuna wakati mwingine Mtume swalla salama alikuwa akisomea maswahaba zake Qur'ani, wamemzunguka maswahaba wamemzunguka Mtume akisoma Qur'ani.
Naam, mashaallah.
Akifika sehemu ya kusoma sijida tilawa, hapo anasujudu. Akisujudu na pia masahaba fani wanasujudu pamoja na Mtume.
Na mtume
Sasa Sheikh anasema kwamba tunaona sasa walikuwa huenda baadhi yao walikuwa wako na udhu, wengine hawana udhu, na Mtume hajawaamrisha kwani kuchukua udhu.
hawana udhu. Naam.
Sasa sujudu ashukri pia ni kama vile sujudu tilawa, sio lazima kuwa na udhu ama kuelekea wapi? Kuelekea kibla. Na kibla. Na pia sujudu ashukri hii hapa ni katika sampuli za kumshukuru Mungu. Kwa sababu Allah anasema kama ashukru na uan, kushukuru ni sampuli mbili.
Naam.
Ashukru bil lisan, kushukuru kwa ulimi, na ashukru bil janan au ashukru bil qalbi, kushukuru kwa moyo. Sasa wengine wakasema ashukru ni yanqasimu ila thalathati aqsam. Wakiweka sasa gani? Ashukru bil amal, ashukru bila kusujudu kwa vitendo, ndio hiyo inaitwa sujudu shukri. Unaposujudu kama vile wanafanyaga wale wacheza mpira wakifunga goli wanasujudu, hiyo inakuwa ni shukru bil amal, bi maana wanamshukuru Mungu kwa kusujudu, viungo vyote vinashukuru kwa matendo.
Naam.
Hiyo pia ni sampuli nyingine ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Na katika sujudi hii ya swala ukisahau, ningependa kuulizia, unafaa kusujudu sijida ya kwanza, ukirudi kukaa utoe salamu tena, husujudu ndio hutoe salamu? Manake kuna watu wengi wameulizia ya kuwa mara wanaona hii sijdatu sahwi mtu hakisujudu hii sijida ya kawaida ya kurudi, alafu unakaa baina sijidataini hiyo, alafu tena unasujudu tena, alafu ndio unatoa salamu.
Mara pili.
Ama utasujudu mara ya kwanza urudi juu, kisha utoe salamu, kisha tena husujudu na tena utoe salamu.
Tusujudu mara moja tu shehe. Salamu hii mara pili. Salamu itakuwa mara moja. Salamu haitolewi mara pili, atoa ngapi? Mara moja.
Mara moja.
Kuna haja tu sujudu tena utoe salamu, sujudu tena utoe salamu. Hiyo kitu kama hicho hakuna.
Naam, shekhe,
Alafu sasa nimekumbuka sasa ile kitu sema kama nitaongezea katika sujudu tilawa, katika sujudu
katika sijdatu tilawa.
Ya kisomo.
Ya kisomo hapo.
Naam.
Wanasema ulama kwamba mtu anapokuwa yuko ndani ya swala anaswalisha, akasoma aya ina sujudu tilawa, kisha akakosa kusujudu, inaitwa ni karaha, inachukiza.
Naam. Naam.
Itapelekea wale maamuma waseme kwani imamu amesahau, mbona hajasujudu?
Bora ja sujudu.
Unaona, katika zile sala za jahar, kwa mfano magharibi, isha na alfajiri, imamu akakosa kusujudu, tumesema kwamba hukumu yake si wajibu, ukitaka utasujudu ama usisujudu. Sasa kwa kweli sasa imamu ameswalisha, iko swalisha swala ya waziwazi magharibi, isha, alfajiri, akakosa kusujudu. Sasa hii nishasema kwamba itakuwa inachukiza, kwa sababu wale mamumu watasema pengine labda shekhe amesahau, mbona hajasujudu. Na vile vile pia ni karaha pia katika swala za sihir, za siri, kwa mfano kama vile dhuhuri na asiri, imamu akisoma kisomo kina sujudu tilawa kisha akasujudu,
Naam.
italeta picha nyingine kwa maamuma tofauti. Kwa nini mama amesahau, mbona amesujudu? Sasa nasema sasa kati bora sasa zaidi katika sala za kudhihirisha kisomo magharibi na isha alfajiri, imamu akisoma sujudu tilawa ni bora zaidi asujudu, kuondoa nini? Kuondoa ile shaka kwa maamuma.
Shaka hapo.
Na pia katika sala za radi hii za siri, dhuhuri na asir ni kheri akisoma ile aya ya sujudu tilawa asisujudu, aiache kama ilivyo tu. Nini ili kutoa shaka na wasiwasi kwa maamuma. Usifikiri hapa pengine imamu amesahau, mbona amesujudu kwa ameenda kule kuna nini? Sinakuwa tofauti pia hiyo katika sala za dhahiri na sala za siri, ni bora kuacha huku na ni bora kufanya huku ili kuondoa wasiwasi na shubha kwa maamuma.
Naam, shukran sana Sheikh Abbas kwa kutuelezea hii mada kwa undani, kwa upana mpaka tukafikia kwa kusujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukatueleza baadhi ya sijda. Ila kabla tujamalizia mada yetu ilikuwa yenyewe kuhusu Iblis, lakini kuangalia pale katika channel watu sana wameulizia kuhusu hii kuchinja, na ningependelea uongelee kwa uchache zaidi. Watu wanasema pengine mtu ako na nia ya kufanya nini, ya kuchinja, ila akienda kanunua mnyama hajui dua ama hajui namna ambavyo yule mnyama anafaa kuelekezwa wakati wa kuchinja, ama hajui mnyama anafaa aje, yani zile harakati za kuchinja. Alafu na swali nyingine pia ikaulizwa, je, tunaweza kama mimi na wewe tunaweza kujichanga pesa ili tuchinje, tuseme wewe utoe nusu, mimi nitoe nusu, tuende tukanunue ng'ombe yetu na tukachinje. Je, hiyo inaswihi? Hayo maswali mawili.
Hayo maswala nitawarejesha watazamaji katika ile mada yetu ya mimi na Sheikh Hussein, ile ambayo ilikuwa inazungumzia masuala mazima ya kuchinja.
Naam. Naam.
Lakini sasa nikijibu haraka haraka ile swala la mwisho kwamba inafaa watu kuchangia isipokuwa kwa mnyama miwili, iwe ni ng'ombe pamoja na ngamia. Watu paka saba wanaweza wakashare wakachangia pesa wakanunua na wakamchinja udhuhia, lakini mbuzi na kondoo ni kwa mtu mmoja mmoja peke yake. Sasa hii kutaka mada isiwe ndefu sana, tutawarejesha kule, wataangalia hiyo mada ambayo tulizungumza masuala ya kuchinja. Sheikh Hussein alizungumza haya kwa mapana na marefu, kwa sababu ilikuwa ni masuala mazima ya kuchinja.
Naam.
Ndio maana utanipata mimi wakati huyo nilipokuwa hosti wake, nilikuwa niko na karatasi, kuna zile pointi tumezilenga za maswali kumuuliza shekhe, kwa sababu kuna sharti, kuna zile sifa za wanyama, ni wakati gani nafaa nani hii kuchinja, ni wakati gani ambao hufai.
Naam.
Unaona, ndio maana tukawa na ile maswali kwenye karatasi ili shehe tumuulize aweke wazi, achambulie waumini ili wapate kuona na wapate kwani kufahamu zaidi.
Naam.
Sasa tuwarejesha katika ile darasa ile mada yetu ya kuchinja tukiwa na Sheikh Hussein, waangalie hiyo mada, inshallah watafaidika zaidi kuhusu masuala mazima ya kuweza kuchinja hiyo siku ya Eid.
Naam, kwa wale ambao wako na swali kuhusu kuchinja ama Arafa, inshallah wataingia tu katika channel waangalie hizo hutuba ambazo zimepita, inshallah mtapata faida na faida. Naam, katika usia ustadha ameshautuhusia vizuri, tujikinge na sheitani katokamana na vitimbi vyake, na ameeleza na tunafuatilia insha Allah. Kwa hayo Allah hatuhifadhi na Allah kuhifadhi zaidi Sheikh.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh Sheikh Saad.